Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ile Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Maandiko haya yanatuonyesha kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, na kwa kuupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa hiyo sauti ya pendo la Mungu, hiyo sauti ya neema ya ukombozi, atakayeipeleka ni nani? Ni wewe ambaye ni kiongozi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo nia ya Mungu haijabadilika, iko pale pale kama maandiko yanavyonena. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, ile Luka 19 na ule mstari wa 10. Bado nia hiyo ya Mungu haijabadilika. Aliacha mbingu akaja duniani kutafuta wanadamu waliopotea, na akafa pale msalabani. Amemaliza kulipa gharama ya ukombozi, lakini hawa watu wanahitaji wasikie, wanahitaji waambiwe kwa habari ya mtu aliyekufa kwa ajili yao, na wanahitaji wafundishwe wawe wanafunzi wa Yesu wabadilike. Maana kanuni ya ufalme ina ajenda mbili. Kwanza tunauhubiri ule ufalme watu waujue, lakini tunawafundisha wabadilike, waishi yale maisha ya haki. Nani sasa atakayewaambia habari ya mambo hayo? Ni wewe ambaye Mungu amekuweka kama kiongozi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na ni heshima ya pekee. Bado nia ya Mungu haijabadilika. Mungu anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Alimnunulia Mungu. Sasa hao watu walionunuliwa ili wapate kujijua wao wamenunuliwa, nani anayetakiwa kuwafikia? Ni wewe. Kwa hiyo nia ya Mungu haijabadilika. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jina la Bwana Yesu kiwe. Bado hata kama dunia itabadilika, hata kama wingi wa dhambi utaongezeka, lakini nia ya Mungu ya kuwachukua wale wote aliowanunua bado iko pale pale. Anatumia kitu gani? Ni wewe. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Anatumia wewe ili hao walionunuliwa wapatikane, waje kwake. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa. Anawaagiza, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ile Mathayo 28 ule mstari wa 19. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo maono ya ili ni kuwapata viongozi, kuwapata watumishi waliobadilishwa, wanaoweza kueneza kwa kasi injili ya Kristo. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Najua mimi nimeguswa na jambo moja kubwa sana katika msingi wa neno tulilopewa. Kizazi tulicho nacho, kuna watu ambao wanatanguliza ufalme wao badala ya kutanguliza ufalme wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana tuna mgogoro leo hii. Ndio maana kuna lugha zinaonekana, watu wanakuwa na mguu mmoja ndani na mguu mwingine uko wapi? Nje. Ndio maana anaandika hati ya kiwanja kwa jina lake, anaandikisha. Niwahi kukuta kule jimbo fulani mtu ananunua vyombo vya kanisani, spika, wamechanga, wamekusanya, anaenda kununua, akaandika kwa jina lake. Sasa wamekaa navyo hapo, walipokuja kuharibika, anataka aondoke, anataka abebe na nini? Na vyombo. Sasa vyombo tulichanga tukanunua, anambia hamna cha kwenu. Oneni risiti zote zilinunuliwa kwa jina lao. Ni kwa sababu watu wametanguliza maisha yao badala ya kutanguliza nini? Ufalme. Mungu anawaita viongozi wa Maisha ya kiroho. Na Mungu anatenda kazi na hao watu. Jamani, amina. Haya ndiyo maono ya ili. Sasa kusudi lake, taasisi hii ya uongozi wa kimataifa inawafundisha na kuhamasisha viongozi wa viongozi kuyafikia mataifa yao na injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ili inawaandaa viongozi na kuwahamasisha ili wayafikie mataifa yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo taifa la Tanzania, na ndio maana taifa la Tanzania linaendelea kuongezeka. Sensa ya mwaka huu tumekuwa na idadi ya watu wapatao milioni 61. Jamani, amina. Na ndio maana tukiwa na viongozi ambao wamebadilishwa kupitia taasisi hii ya uongozi, wataweka mipango, watakuwa na malengo yatakayokidhi hitaji tulilonalo kwenye kizazi hiki. Haleluya! Kwa hiyo hakuna mtu atakayeota ndoto ya kuwa na kanisa la watu 10, kanisa la watu 50, kanisa la watu 20, maana idadi ni kubwa, hitaji ni kubwa. Lazima viongozi waliobadilishwa wataendana na kusudi la Mungu la kuyafikia mataifa yao na kuyabadilisha kwa Injili, ili tuwe na idadi kubwa ya wanaoenda mbinguni. Haleluya! Na hilo ndilo kusudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na katika shule hii ya uongozi kwenye kusudi hili sasa, hao viongozi Mungu anapotaka wafanye kuwa watumishi wenye matokeo, lazima viongozi wa Kikristo wajitambue ya kwamba wanachaguliwa. Wewe umechaguliwa na Mungu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na wengine tulichaguliwa kwa njia mbalimbali, wengine tulikuta kwenye biashara, wengine mashuleni, wengine tu katika maisha ya ovyo ovyo huko, lakini Mungu aliona ndani yako wewe ni chombo kiteule kinachofaa kwa kazi ya huduma ya Injili. Haleluya! Na ndio maana umeitwa wewe, umechaguliwa. Jamani, amina. Umechaguliwa na Mungu. Jitambue, jithamini, jielewe, jiheshimu. Kuchaguliwa na Mungu sio jambo dogo. Wako wengi huko hawajachaguliwa. Kwa nini wewe umechaguliwa? Ili kutimiza kusudi la kueneza Injili kwa kasi na kuleta mavuno mengi. Wapendwa, amina. Lakini pia hawa viongozi wakijitambua wamechaguliwa, Mungu huandaa, wanaandaliwa kimkakati, wanaandaliwa kimkakati. Na ndio maana kupitia kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, kwa kweli wewe uliyebahatika kuitwa na kuingia kwenye dhehebu hili una neema ya ajabu sana, kwa sababu kanisa hili taratibu zake ni kuwafundisha viongozi ili wakafanye kazi zao vizuri, na wanaandaliwa kimkakati. Ndio maana mtu akionekana ana wito, ana mzigo, anataka ieneze Injili, tunampeleka church plant. Bwana Yesu asifiwe. Tunampeleka pale church plant, anafundishwa pale, tongotongo zinatolewa pale, anafundishwa namna ya kuweka na tai, ili hata akienda kuhutubia mbele ya mkuu wa wilaya asionekane mshamba. Haleluya! Hakuna dini nzuri kama hii. Ngoja niwaambie, siku moja pale Kahama, mkuu wa wilaya aliwaita wachungaji wa madhehebu yote. Sasa nataka niwaambie uzuri wa kwenda shule. Sasa wamekutanika wachungaji wote wa vijijini na nini na nini pale wapo wamekaa. Alipoingia, si unajua wakubwa mnatangulia mnakaa, alafu anaingia. Na akiingia pale anapiga macho anaangalia. Sasa wakaanza kumtambulisha. Mchungaji wa kanisa fulani simama, mchungaji wa kanisa fulani simama, ili awajue watu watakaoongea nao. Akasimama mchungaji mmoja wa Kisabato. Suruali na viraka, na shati zenyewe zimekaa ovyo ovyo, hazijatengenezwa. Baadaye akasema, na wewe ni mchungaji wa kanisa gani? Sabato. Mimi katika wilaya yangu sitaki wachungaji wa aina hii. Nenda shule kwanza ukawe mchungaji unayefaa, ndipo uje kufanya kazi na wilaya yako. Kwa hiyo akatolewa kwenye Haleluya! Na ndio maana mle kuna kuzaa viongozi, kuna kuwafunza viongozi, kuna kuwalea viongozi na kuna kuachilia viongozi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Si, mimi ni Msukuma. Kati ya mambo ya aibu Usukumani, ukioa mwanamke alafu ukawa naye na usizae, ni aibu kwenye ukoo, na ndoa nyingi zinaweza zikavunjika kwa sababu ya kutofanya kutokuzaa. Sijui unanielewa? Sasa wenzetu kule tunajua tena wanapenda kuoa wake wengi, wakiona mambo yamegoma wanakuambia ng'ombe zipo, huyo ameshashindikana kuzaa, basi chagua mke mwingine oa. Nia yao ni kupata nini? Kuzaa. Sasa nafikiri maisha ya Wasukuma ni kama nafanana na mwanamke mmoja sana. Maana mwanamke pia wa Kisukuma akizeeka, tunajua wanaume huwa wazeeki kibiolojia, yani kutoa zile mbegu za uzazi. Hawazeeki wao, mwanamke ndio huwa anakoma. Sasa kama mali ipo, anakwambia yule mwanamke, hebu chagua kabinti kengine kakuzaa watoto kanisaidie hapa, maana mimi nimezeeka. Unajua Sara alivyomwambia Ibrahimu. Sasa kuna ujinga wa namna hiyo kwa Wasukuma. Unanielewa? Lakini nia yao ni kuzaa. Sasa mimi natumia huo mfano mbaya kwa kanuni za kiroho. Hebu jisikie vibaya kiongozi usiyezaa viongozi. Haleluya! Ili tuyafikie mataifa, lazima uzalishaji wa viongozi pia uwe ni mwingi na mkubwa sana. Tunaona Baba Askofu anavyojivunia watoto wake wa mpango mkakati wa awamu ya kwanza na wa pili, wanapoinua 90% ya watu wametokana miaka hii 10 ya mavuno, ni fahari. Na wewe kazalishe. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa ili itakuwezesha wewe namna ya kuzaa, namna ya kufunza kiongozi yule na kumlea kiongozi yule na kumfanya awe naye kiongozi na kumwachilia aende. Akina mama, si mna mabinti mnakuza pale nyumbani, kuna maumivu tunauona, kuna mambo ya kuwaombea, kuna mambo ya kuandaa na kuna mambo ya kuwalea na kuna mambo ya kuwaunganisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kakati wa hili. Na ndio maana mimi nashukuru kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye pia anawaombea wale anaowaandaa. Haishii pale, lakini pia anaendelea kuandaa, anajishughulisha nao. Kwa hiyo hili litakupa mbinu kimkakati na vile vile kuwalea. Swala la kulea lina majukumu makubwa, na wengi tunafeli kwenye kulea, lakini pia kuwaunganisha ili hao watu wawe wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sisi ambao tumekaa muda mrefu kwenye dini hii, sasa hivi tunaiona TAG inafanya kazi kama timu, tumeshakuwa wamoja. Na ndio maana mnaona kongamano kama hili ni kongamano la kwanza toka TAG ianzishwe kuwa na kitu kinachoitwa kanda, alafu viongozi wale ambao ni wa seksheni, wa kiidara, wale wa huko chini, imewaunganisha. Na haya yote yamo kwenye mpango mkakati. Bwana Yesu asifiwe. Inawaunganisha wa TAG wawe kitu hiki. Sasa ndugu zangu, ukikutana kwenye vikao vya ukoo, mimi ni Msukuma kweli kweli. Sasa vikao vya ukoo vya Wasukuma ni vibaya. Jamani, amina. Wakati mwingine ukizembea kuhudhuria vikao vya ukoo, kuna adhabu za aibu. Hata kama ni mimi na kipara changu na ndevu zangu hizi nimefanya makosa kwenye ukoo, naambiwa nilazwe chini nitandikwe. Sasa mimi kama ni mkubwa hivi nitatandikwa na wajukuu mbele ya kikao. Si mnanielewa? Kwa hiyo vile vikao vya ukoo wanaviheshimu kweli, na watu wakisikia tumeitwa kwenye kikao cha ukoo inabidi uhudhurie. Sasa sisi wana TAG, mpango mkakati umetuunganisha, na ndio maana tuna hizi kanda zinatuunganisha. Kuna mambo ya kijimbo yanatuunganisha, kuna mambo ya kisehemu.
Nitumia mfano huu mzuri. Mimba huwa zinatokea kwa sababu ya mwingiliano wa mume na nani? Na mke. Ndio mimba inatungwa. Mambo ya kiroho ili yazaliwe yatokee, lazima mtu awe na mwingiliano na nani? Na Mungu. Tuko kwenye kipindi cha moto wa uamsho. Ili Mungu awatumie wachungaji wetu, wanatakiwa mwingiliano mkubwa sana na Mungu. Hiyo miujiza mlioisikia ili itokee, kama kwenye matendo, ili itokee, lazima viongozi turudi kwenye mahusiano ya karibu zaidi na Baba yetu wa mbinguni. Sasa hayo yote utafundishwa, lakini jambo la pili tutaona shauku ya mavuno. Shauku ya mavuno. Haya ni mambo ya msingi katika shule ya Ili, na hapa utahamasishwa wewe kuwa katika shauku ya mavuno, passion of harvest, shauku ya mavuno. Jamani, amina. Na utayaona magwiji ya injili mle yaliyokuwa yanalia machozi mpaka leo utajiona kumbe mimi bado sijaugua kwa ajili ya taifa na maeneo mbalimbali. Shauku ya nini? Ya mavuno. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Lakini pia utajifunza uongozi wenye maono, sio uongozi tu bila dira, bila mwelekeo. Na ndio maana TAG tunatembea kwenye mpango mkakati, tunakuwa na dira, tunakuwa na mwelekeo, tunakuwa na mikakati. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa usiwe kiongozi ambaye upo upo tu, lazima tuwe na maono. Jambo lingine, tutakuwa na mafunzo juu ya uinjilisti na unaozingatia utamaduni wa mahali, lakini pia mazidisho ya viongozi, na vile vile tutaangalia kipaumbele cha familia. Familia unaiangaliaje wewe kama kiongozi? Mtu asiyewatunza wakwao ni mbaya kuliko hata wasio amini. Ndoa yako ikiwa na mgogoro ni mbaya. Kwa hiyo utajifunza, lakini pia utajifunza juu ya uwakili na utajifunza juu ya uadilifu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Mambo ya uadilifu, ili viongozi tulionao tunaotegemea wasababishe injili kupanuka na kuenea kwa kasi, lazima wawe waadilifu. Haleluya jamani, amina. Mimi naipenda Bezaleli kwa sababu Bezaleli tunapokaa kwenye vikao vyetu vya tathmini kila robo ya kwanza, maana mimi kama jimbo nina uwezo wa kuchungulia section zote, kwa hiyo ninaiweka pale na tunaanza kuhojiana, wewe mwenzetu, zaka yako hapo, zaka yako hapo, zaka yako hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka tuwe na viongozi wenye uadilifu. Haleluya. Mambo ya kuwa wadanganyaji danganyaji kona kona yamepitwa na wakati. Hayo mambo sasa basi, tunataka viongozi waadilifu watakaotumiwa na Bwana kwa ajili ya kueneza injili kwa kasi. Hitaji ni kubwa jamani, amina. Hitaji ni kubwa, idadi ya watu inaongezeka, wenye dhambi wanaendelea kubuni dhambi nyingi. Leo hii watu wanalia, mashuleni kuna usagaji, hali ni mbaya. Unafikiri serikali itabadilisha? Dunia itabadilishwa na injili ya Yesu. Haleluya! Tukiwafikia watoto wale na injili inayowaka moto vinywani mwetu, itawagusa, itaondoa ujinga, itabadilisha taifa, halafu tutakuwa na taifa lenye uadilifu. Haleluya! Sasa uadilifu huo uanze kwetu jamani, amina. Haya ndio mambo yatakayokuwemo katika masomo yetu haya. Sasa utajihoji, pengine ulikuja na matarajio yako kwamba ili inaleta nini. Sasa nimekuonyesha ili ndio hiyo